Nilikuwa najua hili swala niko peke yangu, lakini kumbe niko na umati mkubwa mkoa wa Mbeya. Na niseme tu, nipende kuchukua nafasi hii tena kumshukuru mkuu wa mkoa wa Mbeya. Namshukuru kwa kazi kubwa sana aliyoifanya. Leo hii mnawaona wachezaji wengine hapa, kwa mfano nikatoa mmoja kama nani, Chirwa. Chirwa zimebaki dakika nusu saa imebaki ili tumsajili, lakini ikaonekana inashindikana. Nilimpigia simu, ilikuwa saa 5 ya usiku. Baada ya kumpigia simu, aliongea na wale nafikiri uongozi wa Kagera ndio wakakubali kumsajili Chirwa. Kwa hiyo lazima niseme tu jitihada zake alizozifanya, namshukuru sana. Mimi niseme kingine, ni washukuru Wanachunya. Wanachunya kwa kazi mlioifanya, ninajua kazi mliokuwa nayo kubwa. Kwanza moja, mnaendelea na ujenzi wa uwanja pale Chunya. Najua mna mapenzi ya dhati na timu yenu ya KenGold. Lakini niwaseme tu, niombe kitu kimoja, tuendelee kushirikiana ili tuweze kuinusuru KenGold. Ninayo mengi ya kusema, lakini niishie hapa tu kwa kuwashukuru sana na niwakaribishe sana. Karibuni sana Chunya, wana Mbeya, asanteni sana.
Bosi, kabla hujaondoka, kuna swali kutoka kwa mashabiki wanauliza sana, wanasema tukiendelea na usajili huu tutatishia dunia. Sasa wanachosema kocha, dirisha kubwa wanataka kuona unaleta watu zaidi ya hawa tuliokuwa nao, na wanataka msimu ujao tulete kombe. Unawaahidi nini kocha?
Mimi niseme tu cha kwanza saizi, tunacho tugombanie kwanza timu ibaki. Timu ikibaki haya mambo mengine yanawezekana tu. Wanasema hata mbuyu ulianza kama mchicha. Tunaweza tu.
Bwana, mmesikia bosi anasema tunaweza. Kwa hiyo timu inasalia msimu huu, msimu ujao tunafanya mambo makubwa sana.
Yes, asante sana mkurugenzi wa KenGold Football Club Kenneth Mwakyusa Mambungu.